Je, mwajua kuwa ndugu zetu ambao tunawaita kwa jina maarufu mawahabi hawana madhehebu? Je, mwalijua hilo?
Kuna faida sisi wanafunzi tupata kuwa wanawavyuoni wetu pamoja na kuwa husoma madhhab fulani, kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen ni Hanbali, lakini hawakujifunga na madhehebu wakawacha nini dalili. Sasa mkiwasikia hawa makhurafi hao, hawa makhurafi wa Mombasa chotara, ukiwasikia ana wao jifanye ni wafuasi wa Imam Shafi'i na waongo wako mbali kabisa Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i katika vitabu vyake azungumza wazi katika al-Umm kuhusu uharamu wa kujenga juu ya makaburi, na wao wajenga kama kweli walikuwa wafuasi wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Hawamo kabisa, wajifanya tu wao pia wamo. Sasa hawa makhurafi, kama yule khurafi mmoja kama wiki mbili zilizopita azungumza kuhusu jambo hili la madhehebu, kisha akaanza kuwashambulia salafiyin kuwa ni watu wasiokuwa na madhehebu.
Je, mwajua kuwa ndugu zetu ambao tunawaita kwa jina maarufu mawahabi hawana madhehebu? Je, mwalijua hilo? Je, mwajua kuwa ndugu zetu hufuata pale ambapo wao wamependa kufuata kwa kisingizio cha alkitabu wa sunna? Je, mwayajua haya? Haya ndiyo yanayozungumzwa katika vitabu vao.
Ni watu ambao wametajarrad katika kufuata dalili. Huwezi kuniambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi au sema vile kisha nikufuate wewe nani? Wacha kuwa ni al-Imam Ash-Shafi'i na al-Imam Ahmad au al-Imam Abu Hanifa au al-Imam Malik. Wallahi lau kama Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Khattab radhiyallahu anhuma watazungumza neno kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba hawakukubali maneno yao, wakayafuata nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako wazi. Sasa kitu ambacho atakushika nacho atakwambia hivi, wewe yule imamu yule hakujua, umejua wewe. Kuna maimamu wengine wamejua kama yeye, wameona dalili wakazitaja. Kwa huwezi kutushika sisi ukatufunga kuwa ni lazima ufuate dhehebu fulani, na tuona wazi kuwa hii makosa, jambo halina dalili. Sasa ukisimama hapo ndio utaona hawa hawana madhehebu. Ni kweli dhehebu letu ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hii yanikumbusha kisa cha yule muozeshaji, amuozesha kijana, anambia zawajtuka ala madhhabi Abi Hanifa fulana binti fulana, mpaka maliza. Anambia sema qabiltu, qabiltu zawaja ala madhhabi Abi Hanifa. Ya jamaa kanyamaza, qabiltu zawaja tosha. Ala madhhabi Abi Hanifa, ala madhhabi Abi Hanifa, yani isiposema hivyo maana yake ile ndoa haisihi. Yule kijana akamwambia waman zawaja aba Abi Hanifa, na babake Abu Hanifa nani aliyemuozesha kwa madhehebu gani? Itakuwa Abu Hanifa atakuwa si mtoto wa ndoa, kwa sababu babake hakuoa kwa madhehebu yake. Nani aliyemuozesha babake Abu Hanifa na kwa madhehebu gani? Sasa kuna watu wengine wana taasub ya kupita mipaka, hii makosa. Wewe soma madhhab ili kuelekeze katika kuifahamu, kwa sababu huwezi kufahamu fiqh sawa sawa kikweli mpaka upitie hizi mutuni, ndio zilizopanga ile fiqh. Lakini ukiona ili jambo lenda kinyume na dalili au halina dalili, sasa hebu fikiria, watajua katika adabu za kwenda haja usielekee jua wala mwezi. Aya, anenda kikidhi haja, usielekee jua wala mwezi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale watu ambao wako upande ambao ni kama mfano wa Madina, sema walakin sharriqu au gharribu, akatukataza kuelekea qibla, tuelekee mashariki au magharibi, kama sisi hapa tuko East Africa. Ukielekea mashariki au magharibi ni lazima utakuwa ima uelekea jua au lipa mgongo. Na huku fukaha wakwambia usielekee jua wala mwezi.
Hasa utamfuata nani hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia hivi, ama utafuata fuqaha? Uelekee qibla ndio ili usielekee nini? Usielekee jua ama mwezi. Sasa kama hii pia atakawe imamu ndio uelewe, mpaka we imam al-imam fulani ndio utaelewa. Alafu hili hili sasa waje kulileta kwenye tauhid. Sasa mtu yafanya shirk, wampa aya za Qur'an, wampa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia wewe huwezi kufahamu kama shekhe zetu bwana. Na hii pia nikumbusha tukio, bwana mmoja amuonya mwenzake kutoka maana kuomba maiti kwenye kaburi, kisha akamtajia aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yule bwana akamwambia wewe huelewi hiyo aya, wewe ni mujtahid mutlaq, waweza kuelewa hiyo aya, waweza kuchukua kwenye Qur'an moja kwa moja. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wanaokusudiwa hapa ni wanaovyuoni peke yake? Na wanaokusudiwa hapa ni kila wanaoisoma Qur'an wafanye bidii, wajifunze, waielewe hii Qur'an wanapoisoma. Sasa hawa jamaa wakaweka kwa ndio ile asl katika usul sita alitaja Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, shubha ya Iblis aliyowavisha hawa makhurafi ni kuwa Qur'an na Sunna hakuna anayezielewa isipokuwa nani? Al-mujtahid al-mutlaq, ambaye ana awsaf. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi asema zile awsaf anazozitaja zakaribia kuwa hazipatikani hata kwa Abu Bakar na Umar. Lazima awe hivi, lazima awe hivi, lazima awe hivi, lazima awe hivi. Sasa wataja mambo kama haya ili sasa huyu amwambia mwenzake, wewe huelewi hii aya, wewe utatoaje dalili ya Qur'an? Wewe waelewa vipi? Wewe huwezi kufika moja kwa moja kwenye Qur'an. Sasa kama si ndio wanavyozungumza hao? Usema hivyo. Yule mzee akamezea. Hili tukio eleza Sheikh Abdul Razzaq katika moja ya durusi zake. Kumbe yule mwenzake amemwalika nyumbani kwake, kaenda huyo khurafi, wote ni awamu, huyo khurafi amemwalika mwenzake nyumbani. Wakifika kule akaja binti mdogo hivi wa yule khurafi. Yule bwana akakaa, mashaallah, ubinti yako wewe, mashaallah, basi akiwa mkubwa huyu waweza kumuoa wewe. Yule bwana akaanza kukasirika, ah, sina kuambia binti yangu, sasa nitamuoa vipi mimi? Kwani kuna makosa gani? Yule bwana yule khurafi amwambia, kwani wewe hujasoma kwenye Qur'an, hurrimat alaykum ummahatukum wa ish wa banatukum? Akamwambia wewe huwezi kuielewa Qur'ani, wala mimi wala wewe huwezi kuelewa Qur'an. Si wewe nilivyokuambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ukanirukia ukaniambia mimi sielewi, na mimi pia nakwambia wewe huelewi. Kumbe ukitaka kuelewa waelewa, ukitaka kuelewa waelewa. Kwa ikija dalili, dalili ndio inaotangulizwa. Yakija maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutangulizi maneno ya mtu yoyote zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mbora wa viumbe, yeye ndiye aliyekuja na dini ya Allah kwa wahi aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kauli ya maimamu wote, mpaka akasema Imam Shafi'i rahimahullah, idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, ikisih hadith basi ndiyo madhehebu yangu. Na wewe rejelea muqaddima wa sifatu salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Sheikh al-Albani, kitabu cha Sheikh al-Albani rahimahullah, kwenye muqaddima pale amekusanya maneno ya wanawavyuoni katika suala hili la kuiga kipofupofu. Tena huwa wakali wewe, ukiwaambia kuwa hili jambo mvipi, mimi madhehebu yetu, madhehebu yenu ina dalili, ndio dalili zazungumza hivyo. Ni kweli madhehebu yakiwa na dalili fuata, kama hakuna dalili wacha. Na mfano mzuri kabisa tunao nani? Sheikh Ibn Uthaymeen.